CCM oye! Jiepusheni na rushwa. Tumeagiza TAKUKURU watusaidie na wao kuangalia vitendo na mienendo ya watu ndani, lakini na sisi tuna idara ya usalama na maadili, na yenyewe tumeizunguka, tumetuma vijana, na sasa hivi tumeiwekea nguvu ya kutosha. Tumetuma vijana kila mkoa wapo sasa hivi wanafuatilia kila mtu na mwenendo wake. Ukikamatwa na rushwa, wewe sio wa sisi, rushwa sio ya CCM, ni yako wewe na tamaa yako na uroho wako wa madaraka. Hakuna mtu atakayepiga simu eti muache sijui nini. Kamata, weka ndani, peleka mahakamani, kwa sababu rushwa ni rushwa na ni adui wa haki. Na tukimpata huyo, watakuwa wamemkamata, watakuwa wameturahisishia kazi ya kuendesha zoezi la uchaguzi. Huyo tutampunguza, wala hatujadili. Tunaendelea na wale wasafi wanaotaka kupata uongozi kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo halali. Ndugu zangu, nasema hivi kama utani, lakini Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tutaonana muda ukifika kwa hatua. Na mwisho niseme jamani, uongozi ni lazima tukumbushane. Mtu yoyote yule hapa tumekaa hapa, unaweza kukuta hapa kesho kutwa atakuwepo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata yeye sasa hivi hayupo. Hapa tulipokaa tutapata mwenyekiti wa ngazi ya wilaya, ya mkoa. Sasa lazima tupate, sijui mnanielewa. Sasa wanasema, unajua wanasema tutapata, anaweza kuwa aliyopo au mwingine, lolote linawezekana, si ndio? Ubaya wewe umefika hapo, ulimpokea mtu, ulimpokea hapa, si ndio? Si ndio? Kwani hasa alikuwa upendi eh? Na wewe sasa hivi Mungu akikujalia ukirudi ewa, Mungu akikujalia bahati mbaya, lazima iwe ewa. Ndio chaguzi. Anahangaika na nani alimchagua, nani hakumchagua. Una miaka 5 utahangaika na wangapi? Sisi moja. Kwa hiyo hapa sasa hivi Mubaya yeye ana karata kwa sababu ameshafanya mambo mengi, ana karata mkononi ya kwenda mbele au kurudi nyuma. Vivyo hivyo mwenyekiti wa mkoa, vivyo hivyo wajumbe wa NEC, kasoro katibu wa mkoa tuna ujumbe wake wa NEC, ana uhakika nao hata baada ya uchaguzi. Kweli si kweli? Vivyo hivyo makatibu na wenyeviti wa kata, wa matawi na nafasi zote. Vile unavyowatendea wenzio, unavyokaa na wenzio, unavyoishi na wenzio, matokeo yake yanalipa mbele. Yanaweza kulipa hapa au yakalipa nini? Faida. CCM oye! CCM oye! Narudia, nasema hivi. Sasa naacha na hiyo. Uongozi anatoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, sisi tunahangaika kujipanga hapa na nini, lakini Mwenyezi Mungu anajua nani atakuwa mwenyekiti wa CCM wa kata fulani. Sasa hivi anajua tayari.